Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Zawadi Blandine. Unaweza kuniita kansela au Daktari Zawadi kutoka shule ya uzoefu, kutoka shule ya uzoefu. Karibu tena kwenye part 3 ya kipindi chetu kipindi tena ya clip yetu ambayo zimepita mbili tayari, na ya inayosema jinsi ya kukabiliana na nyakati ngumu. Na wakati wa kwanza, clip ya kwanza tumeongelea na kueleza kidogo changamoto na mtu unapata wapi nguvu, unapata wapi nguvu kwa uchache. Naamini sikueleza ndani sana, nilieleza tu moja ya njia ambapo unapata nguvu. Clip ya pili nikaeleza ni aina gani ya watu ambao wanaweza kusema kwamba hili Mungu ameliruhusu, na ni aina gani ya mtu ambaye asijehesabu kwamba hili Mungu ameruhusu, kwa sababu inakuwa upo kwenye eneo ambalo kuna miba na miba zitakudunga tu. Lakini kuna mwingine anakuwa eneo fulani, lakini Mungu anaamua aseme okay, wacha tu turuhusu hili kwa sababu moja mbili tatu. Ni aina gani ya watu na sababu gani ambazo zinaweza kufanya Mungu akaruhusu kitu kama hicho. So leo kitu ambacho nitaongelea ni samahani kidogo, ni unafanya nini wakati huu, wakati huo wa magumu. Yeah, wakati huo wa magumu hayo unafanya nini? Unafanya nini? Mimi binafsi nitalist vitu ambavyo mimi nilijaribu kuvifanya na vitu ambavyo nilikuja kuelewa wakati huo ni nini cha kufanya. Cha kwanza mimi nilichokuwa nafanya ni kuomba, japo kwamba maombi yanakuwa ni magumu. Mimi huwa nilikuwa nikijieleza kwamba wakati nipo kwenye maumivu, usiseme upo, kwa sababu ilikuwa ni kama unaweka na watu. Lakini wakati mimi nilipokuwa kwenye maumivu, ilikuwa kabisa hapana, nguvu sina. Zaidi ya yote, muda wote ambao natakiwa kuomba, ninatamani kabisa nikae hapo ningeweza kushout niombe, lakini kuna vitu hatujamalizana na Mungu. Kuna vitu ambavyo hatujamalizana na Mungu. Kuna maswali ambayo hayajajibiwa. Kuna hali ambazo hazijakabiliwa. Kiufupi, ilikuwa kipindi ambapo kwanza sikutegemea Mungu anitoke. Wewe kama rafiki yako anakublock ghafla na hamjakosana, ghafla tu anakublock wakati umefika. Mfano unasema nitakuja kwenye mji wako, ninakuja kwenye mji wako rafiki yangu, alafu usiku wenye unafika nakublock na hujui mtu yoyote kule. Sasa hapo nafanyeje? Sasa Mungu akaniblock na nikawa nimeisikia kabisa hapa Mungu amenitoka. Mungu, tujadiliane shida ni nini kwanza hilo, alafu kuna moja mbili tatu ambavyo haviendi sawa, moja mbili tatu ambavyo haviendi sawa sawa na nilivyotamani ninge. Hapo niliingia kwenye depression. Mimi niwahi sikianga depression. Niliingia kwenye depression.
Ilifika mahali sili. Sitamani, na mimi nikiwa kabisa hali mbaya, sili na huwa sikumbuki. Na wakati mwingine naona ni kama adhabu. Naona ni kama adhabu kabisa. Nilikuwa natafuta njia zozote nisikule. Yaani chakula hamu sina hata kidogo. Lakini niko katika mazingira ambayo hujielewi, huwezi kueleza mtu yoyote. Sasa inabidi tu umejikaza, lakini ndani umeisha. Wewe tunajiangalia sasa, Mungu, huyu mtu usipomuokoa huyu anakufa. Hapa hali sio nzuri, vitu sio vizuri. Haya sio ndio, haya sikuyategemea. Jamani, unblock tu. Ghafla ama tafuta simu nyingine unipigie kupitia simu nyingine. Lakini iligoma. Kiufupi, maombi yalikuwa magumu. Sio kwamba nilikuwa siombi, hapana. Nilikuwa naomba. Lakini ile yenye Mungu tusikilizane. Hivi ni nini vinaendelea? Yaani umeamua hata unikalie tu kimya. Sasa nafanya nini bila wewe tena? Napita wapi? Nafanya nini? Hapa nilitegemea wewe ndio unaniongoza. Wakati sijui njia, wakati sina wa kunielekeza, wakati kila kitu kinagoma. Maana naamini kabisa katika wewe, mawaidha yako, njia zako, jinsi huwa tunaongea, najua sasa umenitoka wakati huu, nifanye nini? Mbona hiki kinaharibika? Kila kitu unakaa sawa, lakini Mungu sawa tu. Niko hapa hapa. Hapo kikosi kazi wao wanaomba kwa vurugu. Wakati nilikuwa najaribu kutoa tu kwamba wacha leo tu nisiende tu na kwenye hiyo story. Wacha tu tuache kando. Unaanza kukumbuka moja, mbili, tatu nzuri. Unaamua tu useme ni sio mbaya, sio kwamba Mungu hajatenda mazuri, hata kunisafirisha salama, hata kunifanyia moja, mbili, tatu. Naye ni mazuri, amina. Unaanza kujikaza na mshukuru, lakini bado anakugonga gonga sasa. Ila Mungu, una uonevu usioeleweka. Hivi hapa nimefanya nini ambacho huwezi hata kuniambia? As in, badala ya kuniambia unanitoka. Kiufupi, tukifupisha tu story yote, mwisho wa yote, katika hali yoyote, usiache kuomba. Endelea kuomba kama Yakobo. Shikilia. Endelea kuomba. Yanakuwa magumu wakati mwingine kweli, sauti huwezi kupaza, but usiache kuomba hata kama sauti huwezi kupaza. Kwa namna gani? Mungu bado ni baba yako. Bado naamini ni baba yangu, ni rafiki yangu tena wa pekee, sina kwingine pa kwenda. Kama una pengine pa kwenda, umewahi ona kwa filamu kadhaa ambazo nimeona, unakuta kuna mtu amefukuzwa. Amefukuzwa alafu kwa sababu hana kokote kwa kwenda, hajui mtu yoyote pale, analala hapo nje ya mlango kwa baridi hivyo hivyo, hadi huyo mtu anaamka anamkuta hapo, hadi siku yenye atakuja kuwa na utu amtoe kwenye baridi hiyo. Hivyo hivyo ndio unabaki unang'ang'ania tu na Mungu na maombi. Unaendelea hata kama ni maombi ya kumwambia Mungu, jameni, jameni, tunakuomba sana unisaidie tu kujua. Halafu cha pili ni kujitahidi kuingiza katika neno la Mungu, kufanya ibada pia. Cha tatu ni kutafakari, kurudi nyuma, kwa sababu hujui ni sababu gani kati ya hizo tatu. Aidha ni zote tatu au mbili au ni moja, lakini ni moja ipi hujui. Anza kujiangalia, anza kujiangalia. Sio kwamba kila ni kipigo, lakini hujui. Na kama hujui, badala ya kusema mi najua, mi najua mimi, Unaweza ukajipiga kwamba nimekosea sana, ukaishia kujivunja moyo na ukaachana na Mungu kabisa. Hapo ni hatari sana. Na unaweza ukasema mimi sijakosea, na kumbe kuna vitu labda unafanya tu hujui na sio kwa ubaya wako, na Mungu wala hakuchukii kwa hilo. Lakini kipindi hicho katika maombi kikao ukajitafakari, Mungu unajikuta ni mwaminifu. Kuna wakati tu analeta tu anakuambia, kuna vitu tu nakuna unatafakari, labda ni hiki, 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 labda ni hiki. Unazidi kuviangalia, unasema kama ni hiki ni adjust vipi, kama ni hiki ni adjust vipi, kama ni hiki ni adjust vipi. Katika hali hiyo ya kujitafakari na unapozidi kupata majibu, basi jua tu pamoja na yote kwa mabaya kwa namna gani, hiyo ni ishara ya pia ya kwamba Mungu pamoja na yote yuko pamoja naye mahali hapo. Cha tatu ni kuomba Mungu, kumuuliza sababu ni nipi, ili usije ukamiss ukasema ni hii kumbe ni hii. Unaomba katika maombi, hata kule kutafakari ni katika maombi, kwamba Mungu ni nini hicho, ni kipi hicho ambacho sitendi sawasawa, basi nitende sawasawa, huenda kupitia hicho utanisikiza. Unatafakari, unaomba, unaendelea kusoma neno lake, unaendelea kuangalia popote ambapo unaona kuna nafasi, unaifunga, unaziba hiyo nafasi, unaendelea. Huenda kuna moja itafurika na itafunga yote. Huenda kuna tafakari Mungu atakupa, itakutia nguvu moja na kwamba hayo yote hayataisha. Lakini anakuambia hii ni kwa sababu nakupeleka pale pale. Yaani kuna katika uhusiano na Mungu kuwa akitumia ufahamu wako, wewe mwenyewe unajijuaga tu, unasema hii singeweza kufikiria ni kule. Alafu kule Mungu mwenyewe tunafikaje? Kwa hiyo unajua tu vile wewe na Mungu wako mnavyozungumza, mnavyohusiana, hivyo hivyo utakuwa unajua katika maombi unamuuliza. Kwa sababu Biblia inasema omba, si nilikwambia omba? Ehe. Tafuta, umetafuta katika kutafakari. Lakini bisha. Sasa Mungu we. Kwa hapa nadhani tusaidiane tu, niambie tu jamani, niambie. Ni nini? Ni nini? Niko najitahidi kuona kama kuna chochote ambacho kwa ufahamu wangu naweza kuweka kichwa kwamba nikasema hiki kwangu mimi huenda ndio sababu, nika adjust. Lakini pamoja na hayo yote, kama kuna sababu kabisa uliruhusu haya, ni sababu ipi? Singependa yaishe, yakija kuisha bado nabaki vile vile, kwa sababu kiufupi baya zaidi linaweza likatokea bila kujua. Mungu nisaidie. Basi unang'ang'ania kwa Baba, unaendelea tu kung'ang'ania pale. Sasa katika hivyo vyote, tukirudi kwa clip ya kwanza ya faraja unaikuta wapi? Faraja unaikuta moja, kuna wakati maumivu yanakuwa yamekupata, lakini ghafla katika kuomba unasema Mungu nisaidie, unasikia ule uchungu umepoa. Sio kwamba maumivu yametoka, lakini uchungu umepoa kiasi kwamba sasa mzigo sio mkubwa sana tena kwa mwili kama wakati ule. Hapo tayari ni mkono wa Mungu. Huo ni mkono wa Mungu. Mkono mwingine wa Mungu ni pale ambapo unapata ufahamu wa baadhi ya vitu ambavyo kwa ufahamu wako wewe ungeweza kabisa kuviwaza, ambavyo vitakusaidia katika kuendelea katika Katika hilo lote ambalo linaendelea, lakini ukazidi kumsogelea Mungu na ukazidi katika hali yoyote kubadilika, kuendelea kukua zaidi, kuboreka zaidi. Wazo, yani hilo neno hilo limetoka kwa Mungu. Kuboreka zaidi. Na cha tatu ambapo ni unaona ni mkono wa Mungu ni pale ambapo kuna baadhi ya maneno Mungu anakuambia tu mwenyewe, ambayo wewe mwenyewe ukiyashika hivi unaona yana uzito. Maneno ya watu wote anaweza kukufariji hadi kwa machozi, lakini haingii kwa sababu kile kidonda, yale maumivu yako ndani, kile kidonda kiko ndani. Maumivu unayoona hapa bado maumivu yako ndani ya nyama na yako ndani ya mifupa, hawezi yatoa pamoja na machozi yake. Lakini kuna neno Mungu anasema linafanya hayo maumivu unayaona uzito umepungua. Sio kwamba yameondoka, lakini uzito umepungua. Kuna tafakari ambayo Mungu anaweza kukupa ya kwamba inaelekea kule. Yote ni mkono wa Mungu. Unapoona mkono wa Mungu tayari ni kitu ambacho nitakwambia mimi kwa ninavyotazama na ninavyoweza kukushauri. Cha kwanza, shukuru Mungu kwamba mkono wake uko ndani na kwamba sasa hivi ni kama wale wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa kwenye bahari, mawimbi yakawa ni makali, walipoita Yesu akasimamisha. Walikuwa ndani ya bahari, lakini faraja yao ilikuwa kwamba wako na Yesu. Faraja yako iwe kwamba pamoja ni mawimbi makali, huku naita ita, bado naendelea kulala. Bado naendelea kulala, utanisamea kwa kweli kama unapitia magumu niko nacheka. Bado naendelea kulala, anaendelea kulala, lakini unaendelea kuita katika mawimbi. Faraja yako, wale wanafunzi walikuwa wanamuona Yesu, faraja yako iwe hivyo vitu ambavyo unaviona ambavyo ni ishara ya mkono wa Mungu ndani ya hilo, ndani ya hayo yote ambayo yanaendelea, iwe ndio faraja yako. Na ni faraja kwa nini? Huwa anasema mimi na mapua yangu naye. Tanisamea sana ambao nitakuwa nimewakwaza. Kiufupi, hata wakati Lazaro alikuwa anaumwa, Yesu alisema hili sio la tatizo, ugonjwa huu sio wa mauti, bali ili Mungu aletee utukufu. Sijasema vizuri, lakini yako katika Yohana 11:4. Nahisi nitaandika kwenye description. Lakini pamoja na kwamba unayapitia, ukishaona tu mkono wa Mungu ndani, cha kwanza iwe faraja yako. Ona kwamba Mungu yuko pamoja nami katika hili. Kwanza amenishika mkono, iwe nguvu yako, pamoja na kwamba yanakuwa yanakulemea ni kweli, lakini iwe ni nguvu yako. Uwe unaona ni kama umebebewa, pamoja na kwamba kuna mizigo mingine ambayo bado Mungu amekubebea, ambayo angeachilia basi usingekuwa hapo. Iwe hiyo ndio faraja yako ya kwanza na mtazamo wako wa kwanza. Ya pili, iwe ni kwamba hili sio halitapelekea katika mauti. Yaani unaweza ona ni kama kabisa hii ni kifo hii. Yeah, hapa nisikuelezee. Wewe kufa wakati wa bunduki na hujakunywa sumu, lakini maumivu niliyokuwa nasikia ndani ya moyo, unasikia unachanika hivi, unasikia ni kama unaenda ukata kale ka mwisho. Unasema Mungu akikatika haraka haraka nipumzike. Unasikia tu sema haya Mungu wewe, haya mateso gani unanipitisha mimi? Katika hilo yani ni vigumu, yani nakuelezea kwa sababu naelewa, ni vigumu kujifariji ya kwamba katika hili Katika hili linaloendelea hapa, nijiambie kwamba hili sio juu ya mauti. Wakati huu unaonanga kila siku, aidha uko mgonjwa lakini umeshindwa kuelewa ni kwa nini. Ujifariji kwamba hii sio juu ya mauti, wakati unaona wakati mwingi unakosa kosa pumzi. Kiufupi ni kweli. Wakati unaanza kuona hizo ishara za mkono wa Mungu ambazo nimeeleza, ikiwemo picha ya kwamba unaelekea pale, ya kwamba nimefanya hili kwa sababu moja, mbili, tatu, kwa sababu Mungu hawezi akakaa kimya milele. Hata kama ataweza chukua miezi kadhaa akiwa kimya makusudi, akawa tu anaonekana mkono wake tu ule wa kukufariji mara kwa mara, unaona tu hapa ni Mungu, lakini kimya hii Mungu ananyamaza tu akiendelea tu. Lakini kimya hata nyamaza milele, kuna siku ataongea. Ukiendelea kushikilia, ukiendelea kuuliza, ukiendelea kubisha, kuna siku ataongea. Kwa hiyo uanze mwenyewe. Wakati mwingine unaambia moyo wako na unajiambia hapana, kwa sababu ya hili hili na hili, haya yote ambayo nimeona. Ukiyaona yote ama umeona nusu ya yale ambayo nimeeleza, hata zaidi ya yale ambayo nimeeleza na mengine ambayo sijaeleza, tayari angalia kwamba hapana, kuna jambo pale mbele. Ufahamu wako ulete katika darasa sasa. Ni vigumu, lakini tu kwa kusikia haya natumai utaweza kujitahidi. Unaleta kwamba Mungu basi nifundishe, niko hapa najifunza, niko hapa sawa, nifundishe, nifundishe kabisa. Unaanza kuangalia, unatafuta cha kujifunza katikati ya hayo yote, pamoja na kwamba hayaeleweki, pamoja na kwamba ni machungu kwa hali ya juu, but tunaendelea tu kwa namna hiyo ya kwamba hapana, najua hili kwa namna moja mbili tatu, kwa sababu kitu ambacho mimi najiambia na nilichojifunza na kinaweza kikawa 90% ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika maisha ya wengi ni ukishapitia hayo yote, umeshajiangalia, umekuwa ukibadilisha badilisha vitu kadha wa kadha. Unaona mkono wa Mungu ambako unaona ni kama hiki kinapelekea kule. Mi kwangu tayari hiyo inatosha kusema kwamba hii itaisha vizuri hata kama hakuna dalili. Kwangu mimi hii itaisha vizuri hata kama hakuna dalili. Kwa hiyo unaanza kuingiza kwenye ufahamu wako, kwa sababu wakati mwingine kisaikolojia unaweza kujua kabla ujue, unaweza kufa kabla ujue, na unakuta mtu anaingia kwenye depression kabisa hadi hajitambui. Mimi nikwambie ukweli, nilipita. Unaweza sahau hadi jina lako, zamani mwanga mbaya, unaweza sahau hadi jina lako, unasahau. Lakini yote katika yote, ufahamu wako, faraja yako sasa ya tatu iwe ni huo ufahamu wa kwamba kwa sababu ya haya kitaisha vizuri, hili litaisha vizuri, na iwe sasa ndio nguvu yako ya kwamba nitapita, nitapita. Huo moto ambao tunarushwa ndani tutaruka, lakini kwa ishara ambazo nimeona Mungu atakuwa ndani ya huo moto pamoja nasi. Mungu atakuwa ndani ya ile tanuru la simba tukiwa pamoja nami, pamoja nasi, vyovyote vile. Hiyo ndio nguvu yako. Na yanaweza kuwa ni machache, sijaeleza vizuri, lakini kwa uchache huo tu naamini Mungu atakutia nguvu yoyote ambayo unapitia magumu. Kiufupi kwangu mimi huu mwaka umekuwa mwaka ambao mpaka leo bado Mungu kuna wakati nakaaga namwangalia, namwambia Mungu unajielewa wewe. Kabisa, namwambia Mungu unajielewa wewe. Baada ya miezi kadhaa Ya kuona kama unaona kuzimu, mengine yanazidi kutokea, unamwangalia uamini macho yako, mengine tuyaache tu. Kiufupi bado kurecover, sijarecover, kwa sababu mengine ni kama bado yanaendelea, lakini kwa sababu ya kile ambacho nilipitia inakuwa kidogo nakuwa na picha ya kwamba kwa sababu ya hiki kuna mwanga mbele, japo wakati mwingine huo mwanga wenyewe unakuwa huoni tena kwa sababu ya hali zinazokuwa zinaendelea, lakini baadaye bado unajirudisha kwamba hapana, kwa sababu ya hili kuna mwanga mbele. Natumai utakuwa umekubariki, na nimetuma kwa sababu kuna kipindi tunapitia na sisi kama kanisa la Bwana ambacho ni kigumu, ambapo najua kuna mwingine naye akaweza ikaongezeka kwa upande wake yeye mwenyewe, pamoja na kwamba mimi nakwambia nilikuwa napitia ambayo mimi hakuna ambaye angeweza kunifariji, hata waliokuwa wanajua watatu, kama watano hivi walikuwa wanajua, lakini maneno wenyewe walikuwa wanaona huyu mtu tunampoteza, huyu kafa, huyu hayupo. Lakini ndio huyu mimi hapa. Maneno yao walikuwa wanashindwa waseme nini ambacho sasa kitaweza kubadilisha chochote, wanashindwa. Wengine unakuta unaweza yapitia na hakuna mtu hata mmoja, kwa sababu na hicho kipindi nacho nilikipitia, ambapo huwezi, unashindwa hata ukianza kueleza unaeleza nini mwenyewe, uelewi ni nini kinaendelea, uelewi kabisa. Lakini pamoja na hayo yote, unatamani usikie mtu atakwambia anaelewa na 1 2 3, fanya 1 2 3, pata nguvu katika 1 2 3. Hata kama faraja ya wanadamu imeshindikana, faraja kujifariji mwenyewe imeshindikana, shikilia faraja 1 2 3 ambayo utakuwa unaona katika Mungu. Endelea kushikilia Mungu. So natumai iwe wana kikosi kazi wenzangu ambao watakuwa wamelemewa sana, either kwa hiki ambacho kinaendelea au hata kingine tofauti, lakini natamani hiki kiweze, clip hizi ziweze kukufariji, ziweze kukuonyesha mwanga, na kwa wale ambao bado ni kama hawajasimama simama kivile, usalama kifupi uko kwa Mungu tu. Tumia nafasi hii kabla ukutane na mengine wewe peke yako, kwa sababu kuna wakati mwanadamu wote wanaweza wasiwepo, ukabaki wewe tu, hata wale wa ulimwenguni, utabaki na nini? Basi shikilia Yesu hata kwa wakati ambao uelewi hawa watu wanaelekea wapi, wakikosi kazi siwaelewi tena hata ngo. Wewe shikilia Mungu. Ulifuata kikosi kazi, ulifuata Mungu. Ni Mungu tu. Lakini Mungu ambaye anahubiriwa kwa namna ambayo umeenda kumtafuta mahali ambao anakuambia enenda hivi, wacha hiki, hicho ndio ulikifuata na hakijabadilika. Ni japo kuna vitu vinapitia, kuna mazingira yamebadilika kidogo, hali ya hewa imebadilika, lakini itakuja kuisha. Ikija kuisha, wewe ambaye utakuwa umebaki na Mungu utafurahi na utakuja kuona umuhimu wa Mungu kwa picha nyingine kubwa sana. Kwa hiyo angalia hizo clip zikupate kukutafakarisha kuzidi katika kipindi hiki. Wewe iwe ndio wakati wako wewe kutengeneza uhusiano na Mungu, kutengeneza urafiki na Mungu. Nitakuwa natuma clips kwa sababu nimekuwa nikituma post kule nyuma za uhusiano na Mungu, urafiki na Mungu, lakini nitazidi kutoa tu clips pole pole. Na natumai utakuwa umebarikiwa sana na clip hizi, na Mungu akubariki sana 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 sana. Clip ya 4 nitakayoitoa nitaeleza kwa watu ambao mnakuwa mnakuta wengine wako katika changamoto fulani, mfanye nini. Japo kiusikazi nimeomba kwamba msiangalie kwamba nilikuwa naongelea fulani, hamna chochote. Kwa hiyo hivyo hivyo ilivyo ndivyo ilivyo.
Zibadilishwe kabisa. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Amen.